Wako watu akishapata madaraka fulani, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa nini, anavimba ndani kwa ndani. Sasa analeta shida. Uchaguzi huu kuna aibu. Mimi nilivyokwenda kwa Brussels kumwangalia Lissu, tulikaa pale tunazungumza. Kwani wewe utakaa huku mpaka lini ndugu yangu? Njoo kule bana. Labda uweze kujua mambo yatabadilika. Sasa amekuja, sasa amekuja. Sasa mtu ukimwambia naona la, huyu bwana huyu ana kichaa huyu, huyu mzee hatai bwana. Lakini ni kweli inawezekana.
Katika mwendelezo wa mahojiano yetu mbalimbali katika kipindi hiki cha MTU KATI, leo tupo na Hashim Rungwe Spunda ambaye tutazungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na siasa, na inafahamika kwamba yeye ni mgombea wa urais katika chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma, na tutazungumza naye mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya uchaguzi na kampeni kwa ujumla. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Zoezi la kutafuta wadhamini bado linaendelea na limefika katika hatua gani kwa upande wako?
Zoezi linakwenda vizuri, kwa hiyo tunatarajia labda kama si kesho, kesho kutwa tutakuwa tumelifunga zoezi.
Okay.
Alafu tuendelee kwenda Dodoma
Kwa ajili sasa ya kwenda kurudisha fomu.
kurudisha fomu.
Okay. Lakini watu wanajiuliza, chama cha Chaumma kimekuwa kimya sana. Kuna nafasi hizi za kusema kuna vijana, wazee, wakina mama hawaonekani kama ilivyo kwenye vyama vingine.
Leo hizo taasisi, hizo category zote zipo. Na kitengo cha wanawake, kitengo cha vijana, kitengo cha wazee kipo. Kwa hiyo vyote vipo, isipokuwa ni process tu kwamba kwa sababu siasa yenyewe ilikuwa haifanyiki. Kwa hiyo hata watu kuonekana sana itakuwa sio rahisi.
Okay.
Lakini wote wapo. Kitengo cha wanawake kinaongozwa na Bibi Fatma, mwenyekiti wa wanawake Tanzania. Kitengo cha wazee yuko mzee anaitwa Hamisi Spunda, na kitengo cha vijana yuko kijana anaitwa Mataruma.
Huyo Hamisi Spunda ni nani? Ni mwanao? Kwa sababu naona jina kama lina.
Hapana, sio mwanangu, ni kakaangu.
Okay. Baada ya kwenda kuchukua fomu tarehe 10 ile pale Dodoma, umechukua fomu lakini ulieleza baadhi ya vitu ama sera ambazo unakwenda kuzisimamia katika uchaguzi wa mwaka 2020. Na umetaja vitu vingi sana, lakini kuna vitu ambavyo vimeonekana vikitrend sana katika mitandao ni ikiwemo swala la ubwabwa na kuhamisha bahari kuipeleka Dodoma pamoja na meli nayo kuipeleka Morogoro. Na nikafuatilia katika interview zako mbalimbali, ukasema kwamba katika swala la ubwabwa watu wamekutafsiri wao wanavyojua wao. Labda tuweke sawa kwenye haya matatu yapoje?
Yeah, niliongea kwa kifupi maana huu ni wakati wa mchakato wa kwenda kugombea. Sasa kila watu wana sera yao. Na sisi tuna sera ya chakula, good education, na tuna sera ya viwanda kwa ujumla, au wakulima kwa ujumla. Kwa hiyo tulieleza watu, tulieleza sisi tumepata nafasi. Tarudi kama zile enzi tulizokuwa shuleni sisi, wewe ukuona, nafikiri wewe ukupata.
Yes.
Wale wenzangu ambao walikuwa wakati huo wanajua mimi nilichosema na wanaelewa. Sasa bwana, ilikuwa nzuri sana. Hata pongezi sana. Sababu tulikuwa tukienda shule asubuhi, kengele tunakwenda kupata uji. Sawa?
Yeah.
Au siku nyingine chai. Alafu tukikaa saa 6 kengele inapiga saa 6:30. Tunakwenda dining room, chumba cha kulia chakula. Tunakula ubwabwa, nyama, samaki, wengine kuku, nini, yaani tunakula vinabadilishwa variety. Lakini nikiongea vijana wa kileo wanaona ajabu, hivi inawezekana? Inawezekana, ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo na watu walikuwa tunakwenda shule wote. Tunakwenda shule na kule shule tunapewa textbook. Tunapewa daftari, yote tunapewa. Mzazi kazi aliyobaki kuwa nayo ni kununua nini? Uniform. Basi.
Masuala yote ya chakula serikali ilikuwa inasema.
Yote yanakuwa na address shuleni.
Na ameshakuwa amewekwa kwenye budget huko. Sawa. Lakini sasa hivi nafikiri unaelewa wewe kwamba nyinyi hamna kabisa.
Naelewa.
Labda hizi shule ni hizi medium school hizi za media, za English media hizi ndio wanapata chakula kidogo. Ndio. Lakini hizi shule zetu sisi walala hoi wanatoka hoi watoto, hawana kitu. Na watoto hawa unajua sisi tuna maneno ya kusema kwamba mtu bwana anayefanya kazi lazima ale bwana. Sasa tunashangaa huyu mbona hali huyu mtoto? Sio anafanya kazi. Yule anafanya kazi, afanye kazi mzee. Yule anakwenda kazini asubuhi na anatoka saa 10. Kwa hiyo lazima muangalie vizuri. Awe na brain. Sasa bila hivyo tutakuta masifuri tu anakuja nayo nyumbani. Si ndio? Wewe mtoto mbona unapata sifuri?
Lakini
Sasa baba wewe unajua. Sasa watoto vile wameshazoea vinatoka vimekondeana hivi. Vitoto vimepata utapia mlo. Kwa nini? Kwa sababu ya kuaddress issue ya mlo wao.
okay.
Na hii ilikuwa kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Sawa. Au wakati ule pengine mpaka form darasa la 10 wanakwenda watu wanasoma Tabora School na vitu kama hivi. Tulikuwa tunapata sisi. Hicho kilichofanya vitu hivyo hakuna, watu hawaelewi. Si unaelewa lakini watu hawaelewi kwa nini vitu vinaondolewa.
Naelewa, nakuelewa.
Vina ubaya gani? Kasoro yake nini? Hakuna address. Kwa hiyo mimi nilizungumza hivyo na ni kweli kabisa. Mimi mkinichagua nikipita kwenye hiyo mchakato, nikienda pale, lazima kitu cha kwanza ni hicho. Watoto lazima wapate chakula, watu wapate chakula. Maana hao watoto, wewe sasa hivi unalipa kodi. Unajua kama unalipa kodi? Kodi ni kila mtu analipa.
Yeah.
Ukinunua sukari unalipa. Ukinunua maziwa unalipa.
Nalipa.
Ukinunua chochote, sigara unalipa. Chochote. Huyu mtoto tunamlea. Sisi mimi namwangalia tu. Akishainuka tunaanza kubishana. Mimi bwana hivi anatoka na kwenzake disco. Hakuna sababu ya kumpiga. Maana hii sio jela hapa. Ni nyumba tu ya kufunga huyu. Kwanza nikimpiga sana ukimuumiza watatake charge on me. Nitakuwa prosecuted. Lakini ni criminal offense. Kwa nini unampiga? Unajua nchi kama zilizoendelea wazee zetu Ulaya. Sasa kwa nini unampiga huyu? Apigwe, mtoto apigwe. Sio. Unamueleza tu kama amekushinda tueleze sisi. Maana huyu sio mtu wako wewe, ni mtu wa taifa. Mtoto ni mali ya taifa. Kwa hiyo huyu mtu unajua wewe, sitaki kwenda mbali sana, lakini unajua wewe kile kitu kilichopo ni hicho.
Nakuelewa.
Nilisema kitu kama hicho.
Lakini unahisi ni kwa nini watu wamestick sana kwenye swala la ubwabwa alafu zile sera ambazo zingine?
Ngoja nikasema ubwabwa ni lazima watu wapate chakula. Watu wanashinda na njaa barabarani. Wapate chakula watu. Si ndio? Lazima watu wakifanya kazi wapate chakula. Huyu mwenye kazi yeye alipangaje bajeti ya kiwanda chake bila kuhakikisha watu wanapata chakula? Si lazima bwana. Ni lazima wapate chakula saa 6. Ndio ninachosema mimi. Sasa kuna ubaya gani? Hakuna ubaya.
Nilikuwa nataka nipate ile concept ya kusema kwamba watu wametafsiri vile wanavyojua wao, kwa maana
Sasa tafsiri ziko nyingi. Mwingine anacheka kwa sababu hajui. Unajua watu hawajui. Itawezekana vipi? Itawezekana. Kwani wewe ni kazi yako, ni kazi ya serikali. Mimi ukinipeleka Ikulu lazima. By hook and crooks I'll do it. Si budget tu. Kupanga ni kuchagua. Na sisi tulikuwa tunakula. Kwani sisi tuna uzuri gani? Na hao watu wanaobaga. Kuna watu wanasema oh, watu walikuwa wadogo. Sasa hivi huoni kama ni wengi. Walikuwa wadogo, tuko wengi. Na kodi ni nyingi. Ni vile vile tu. Na wakati ule ilikuwa watu wachache walikuwa wanapata kodi za kuwatosha na walikuwa na address. Hivi vitu vingine wameana hivi havina maana, lazima watu wawale. Lazima, lazima. Huwezi kuniambia mbadala wa hiyo. Mtu with good education system lazima awe provided na chakula. Ni elimu gani hiyo? Mtu hapa anashinda pale, mtoto mdogo namna hii anatoka nyumbani hakuna kitu. Si ndio? Anashinda pale hivyo hivyo. Sasa wewe unaona raha gani? Wewe mtu mzima utaona raha gani? Umeshajua kwamba mimi hivi sio sawa. Kwa hiyo mambo mengi yanatokea kwa watoto kuharibika, wasichana wanavurugwa, si ndio? Wavulana vile vile kwa wezi, Yaani mtoto haelewi kinachoendelea, yani ana njaa, mwisho tumbo limeshazoea.
Anaambia mtoto huyu bwana ana roho ngumu sana. Ndio sifa gani unampa huyu? Badala yake ni kwamba sisi tunamkosea huyu mtoto. Na yeye hajui la kusema. Hawa wazee brain wameshapigwa pigwa na wanakubali. Lakini watu makamu yangu mimi wanajua ninachosema ni nini. They know it. Sasa wako wengine wanacheka, hata nienda kwenye studio moja wanacheka sana. Itawezekana vipi? Anamwambia isiwezekani. Kwa nini? Na ni mzazi ni kuchagua, kupanga ni kuchagua. Hii kusema nitajenga hii Stegler Gorge sijui nini ndio itakula, hiyo itakuweko, lakini lazima watoto wale. Ndio?
Chakula kwanza.
Lazima. Ndio kitu cha kwanza.
Lakini katika sera zako uligusia kwenye swala la kilimo. Nafahamu ukizungumzia chakula unazungumzia na kilimo.
Kilimo tunakiaddress, nasema hivi.
Hali sasa ipoje na wewe utafanya?
Chama cha Ukombozi wa Umma kina address chakula with education, education with food. Sawa? Vitu viwili na kilimo. Sawa? Kilimo lazima kiwe kifanyiwe kazi ya kutosha, watu wengi waende kujiajiri kwenye kilimo. Ndio? Ndio nimesema mimi. Watu wengi watafanya kazi kwenye kilimo na itakuwa kuna mashamba ya kufanya hawa. Wapende kwenda kulima. Sasa hivi watu hawapendi kwa sababu ni vitu vya ubaguzi. Kiwanda kidogo kimeundwa, sasa utaajiri watu wangapi? Utaweza kuajiri, lakini mimi tutakuwa na system ya watu wa kati na watu wa juu, viwanda vikubwa na vidogo kwa ajili ya watu hawa wote accommodate. Ili tutake tupate basic education, lazima tufanye system ya watu kula na watu kufanya kazi, na ndio tutapata maendeleo.
Hali kwa sasa ipoje kwenye upande wa kilimo? Hali kwa sasa ipoje kwenye upande wa kilimo? Na
Kwa kilimo sasa hivi ni hovyo tu, ni hovyo tu, kwa sababu watu wanalima, wakishalima wameshapata mazao, tunakwenda kuwavamia. Vipi bei gani utauza wapi? Sasa unamshangaa huyu mtu analeta mazao, anakuja ku address hiki kitu vipi? Yeye hakujua wakati nimelima, si ndio? Wala hakunisaidia kitu chochote, anakujaje? Tunaona kama ni some sort of havieleweki. Ni kitu kina mtu. Sasa umemsaidia nini? Unampangia bei, ndio? Umuuzie huyu, usimuuzie. Sasa haiwezekani. Naona kama hayo ni mambo ya kinyume. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba lazima watu watalima, sawa, na mtu atakuwa huru kuuza mazao yake. Atakuwa huru kuuza mazao yake. Kama tumemkopesha pesa fulani, atazirudisha wakati ameshavuna. Na sisi, mimi na yeye tumelima pamoja, tunasaidiana kulima ili tupate yote chakula, alafu tutiliane sheria. Lakini sheria bila kusaidia zinasaidia nini? Wewe hakuna ulichonisaidia mimi. Kama kuwa mimi ni mtu wa nchi, mimi ni mtu na wewe ni mtu wa nchi, kwa nini kilichozidi? Kama wewe ni serikali, ni jina lingine, umefanya tu kazi huko, lakini haukuzidi chochote, hukuzidi. Ulichozidi ni kwamba wewe labda umekaa katika sekta, umepata kazi ya kuwa unafanya. Sasa mimi sijapata, na mimi ninafanya kilimo. Mimi ndo nastahili kufaidi mwanzo. Hakuna mtu ananiletea kodi nyingi. Wewe ukatwi kodi, wewe unakaa huko kazini kwako, unaendelea na kazi yako. Hakuna mtu anakubugudhi, ila mtu anakuambia bwana wewe mbona ukuja kazini? Mbona ukuja in time? Sio? Sasa mimi hakuna mtu ananiambia hivyo. Nalima mimi mwenyewe. Nikishalima, bwana hizi korosho weka hapa. Mimi nitawekaje hapa mezani wakati wewe hukunisaidia chochote? Na ili mtu afisi kwamba lazima una subsidize, ama umetoa mbolea, umefanya kitu kama hichi.
wanapaswa kuwasaidia kwenye nini?
Yaani lazima wewe umetoa portion, umemsaidia wewe mkulima wako. Kwa hiyo sisi tumesema kwamba watu hawa watu kwanza ni watu, sawa. Vitu vyote vitakuja vya mwisho. Kwanza binadamu, huyu human being, na yoyote yule, akiwa Mswahili, akiwa mpagani, akiwa nani, wote wanahitaji life, wanahitaji maisha, sawa. Na maisha ya huyu binadamu ni kula kwanza, si ndio cha kwanza? Kwani kuna maisha mengine? Haya vitu vingine hivi subsidiaries, sawa.
Ndio.
Sasa ukiniambia mimi wewe lima, wewe vipi, ufanye kazi, mimi nitafanya kazi ije kazi nitafanya. Kwa nini nifanye kazi bila kula? Si mtu atakuuliza bwana.
Lakini kuna sekta ambayo kwa kiasi kikubwa inaangaliwa, sekta ya michezo. Mipango yako ni nini katika kukuza hii?
Sawa. Michezo itakuwa kama kawaida. Michezo Tutaacha wacheze. Wale wakubwa watacheza vizuri na wao. Watakwenda wanakotaka. Hatuwezi kuwakamata. Ni mkamata, sitatoa uhuru watu kwa kiasi fulani waende zao wanakotaka kwenda kucheza. Si wataleta huko nyumbani, akipata kule ataleta huko. Si ndio kazi yenyewe? Akipata kidogo analeta huko, anakuja jenga, anamsaidia mama, anamsaidia serikali, wazazi, ndio kazi yetu. Sisi kazi yetu sio kumgovern huyu mtu kabisa, hafanyi, hana uhuru, hapana. Atembee, go to the world. Anatembea duniani. Nasema huyu mzungu mbaya, huyu yuko hivi beberu, sisi hamna. Sisi tuna accommodate all the people wa hii dunia. Naona huyu sawa. Wewe si unaona unatumia kompyuta ile na nini, sio mali yako kutengeneza. Hichi wewe chombo hicho unatumia tu. Na hakuna mtu yote alikuja kwamba wewe nini, wewe si mali yetu sisi, wewe tumia. Sisi tumetengeneza sisi wanadamu wenzio. Na wewe si umekuweko umeona hichi ndio kitafaidia kukupatia habari? Fanya, kwani kuna matatizo gani? Hakuna matatizo. Lakini sisi tutakuwa less restrictions. Sawa? Tutaweka restrictions zile za maana, sio vya kipuuzi puuzi, zisizokuwa na uzito wote. Dunia iko wazi.
Swala la afya naamini bado lina uzito mkubwa.
Afya ni tatizo. Afya ni tatizo, ni sana sana ni kuwatengenezea zile cards. Si ndio? Hizi mnaita nini?
Hizi kadi za bima au
Kadi za bima, watu wa bima. Hiyo ni swala la kawaida, nchi zote duniani ni bima tu. Hilo ni swala la ambalo litakuwa address, ni jambo la kawaida, sio jambo mimi nimefanya sana, ni jambo la kawaida. Watu waende wakatibiwe basi. Tatengeneza system ya kufanya wananchi wote waende watibiwe, alafu bima italipa.
jambo kubwa ambalo ulikuwa ukisisitiza ni kwamba kuna ugumu wa maisha na wewe unataka kuhakikisha kwamba unakwenda kubadilisha maisha haya, na ukafika mbali zaidi na kusema kwamba hata haya magari ambayo yanatumika na ma-RC, ma-DC ni magari ambayo yanatumia gharama kubwa sana hasa kwenye mafuta na vitu vingine.
Yes, nitauza.
Na ukafika mbali na kusema kwamba ukiwa ni wewe unaweza ukayauza magari hayo na kufanya zile pesa sasa ziweze kusaidia katika vitu vingine.
Yeah, nitauza. Ndio.
Lakini kwa kutueleza tu kwamba serikali yako kama wewe ukifanikiwa kuingia kwenye serikali sasa ama ukiwa rais, serikali yako itakuwa inatumia magari ya aina gani sasa? Kwa sababu
Sisi kwa Land Rover. Land Rover ndio gari zetu sisi. Nchi bado chini sana. Unajua hii nchi ni laini. Hii nchi iko mbele, sio wale watu sio kwamba wanakuja kustarehe pale. Hawaji kustarehe. Ile ni kazi. Tunaendeshwa Land Rover, gari watapata. Sio kwamba hawapati. Wataendeshwa na Land Rover. Zina air condition na kila kitu. Ndio kama hivi tunajifungia sisi ndani. Ni Land Rover tu. Gari ya namna ile. Yaani gari moja hii kubwa wanayotumia kama milioni 400 au 500, itanunua Land Rover 5, milioni 40 Land Rover. Ngapi watanunua? Nyingi tu. Watanunua 7 au 8 gari hii. Kwa hiyo mimi nitaziuza zile gari, hata kama ikiwezekana ndege moja mbili nitaziuza. Sababu sisi tunaangalia kitu ambacho kinafaa Watanzania. Kinawaletea nini? Kinawaletea afya, kinawaletea neema. Sisi hatumwangalii mtu na starehe zake. Yeye kama anataka, yeye awe ni private anunue mwenyewe. Si unataka kununua gari lako la VX kama vile la Mzee Rungwe au la nani la nani, wewe ni zako hela zako, sawa. Lakini sisi tunakupa chombo cha kufika kazini, sawa. Wala sio utafikia kwamba tukusimange wewe, sisi tumekupa gari hivi. Tampa tu gari ya kawaida bana, hiyo utafanyia kazi waona wananchi wako na nini basi. Na hilo nafikiri inamtosha.
mwaka 2010 uligombea nafasi hii ya urais na ukashika nafasi ya 5 kwa kupata kura kama sikosei ni 29,000 na kitu.
Ndio. Ndio.
Na mwaka 2015 tena kupitia Chaumma, kwa sababu 2010 uligombea kupitia NCCR Mageuzi, na 2015 ukagombea kupitia Chaumma ambacho ni chama chako ulichokianzisha baadaye, na ukashika tena nafasi ya 5 japokuwa haukukubaliana na matokeo. Na sasa hivi tena tunaona unaingia kwenye kutaka urais. Labda utuambie, unahisi hii ni nafasi yako nyingine ya
Unajua
ya kupata nafasi ya kuwa rais?
hii ni process. Wananchi waje. Mimi siwezi kuwakamata nikawaambia mimi ningekuwa na hiyo access wangenipigia. Lakini sasa mimi niliona kwamba kura zangu zimeibiwa. Kura zimeibiwa. Unaona? Kwa sababu watu wangu huko site kwenye stations walinipa matokeo tofauti. Zile kura zilikuwa 40,000 hivi na kidogo. Lakini mimi nilikuwa nastahili kura nyingi zaidi, ingawaje sishindi. Na hata ukipata 900 na ngapi ushindi. Si ndio? Hakuna aliyeshinda, ila alikuwa ni mtu huyu. Ndio system yetu ya Tanzania. Na hakuna kwamba mtu wa kwanza ndio atapata kiti cha urais, alafu hao watu wa pili atapata hiki na hiki. Si ndio? Ziko nchi zina taratibu hizo, nchi za Ulaya. Kwamba huyu ameshinda, lakini watu wengine watapata kidogo. Wana viti vyao watapewa. Sasa kushindwa tumeshindwa wote. Lakini mimi nilipata namba ya 5, sio? Hata aliyepata namba ya pili amemsaidia nini? Inasaidia. Yeye na mimi wote tuko tu hospitali. Hata kama hospitali hiyo ni ipi, lakini tuko hospitali, tumelala mle hospitali Mwaisela au Kibasila au whatever. Sawa. Sasa ndio hiyo ya kusema mtu anasema wewe unaumwa, yule mgonjwa sana. Ah, lakini na wewe si uko hospitali? Si umo ndani mwa hospitali.
Yeah.
Sasa unasema na humo hospitali anaweza akatoka mtu mzima aliumwa sana, na mtu ambaye alikuwa anaumwa kidogo akasikia ameshindwa kutoka. Si ndio? Ni hospitali. Kwa hiyo ndio system ya uchaguzi wetu. Mtu akishindwa anashindwa moja kwa moja yoyote, hakuna wa kwanza wa pili. Ni kuhesabu tu kura unakwenda nazo.
Atakayeshinda ameshindwa.
Ameshindwa, umeshindwa na wewe. Chadema ameshindwa. Ndio. Nani sijui ameshindwa. Tumeshindwa. Wale wa kwanza ndio amechukua sufuria na ubwabwa na mifu na nyama zote amechukua yeye kabeba, kaondoka. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao hau take account ya sisi tunaoshiriki kwenye ule uchaguzi. Lakini mimi safari hii nataka kushinda. Nataka kushinda. Na kushinda huko mimi nafikiri sana ni wananchi. Si ndio? Wakiamua wao ndio watanipa kura nishinde. Ni wananchi tu. Hawanipe kura kwa sababu ya daraja au sijui umejenga nini, a. Wananchi wananipa kura kwa sababu wanaona huyu ana uwezo wa kuweza kutonda. Mimi tutajenga madaraja, maana yataendelea kujengwa tu. Haya ni mavitu ya kuendelea kujengwa tu, lakini kula nako ni kila siku. Si kila siku. Ili tunaweza kusema safari nisimame mwaka huu kwanza.
Lazima
Sisi tutasimama lini? Lakini kula lazima.
kila siku
Watu wanataka maisha. Ndio maisha. Ndio maisha ni chakula, maisha ni nini?
ni kula
Maisha is sweet. Kama mtu akula anakuwa, sisi tukienda kwenye semina, semina za kawaida kwa tume ya uchaguzi au sijui nini, hela za nani zile hela?
za wananchi.
Sio kusema za huyu au za rais kwa sababu huko huko haya nani, ni hela za wananchi. Umepanga kwamba waje hapa ni wapige semina, wapige dawa, wape maarifa ya kufanya ndio. Hivi chakula ni lazima wale. Ndio ninachosema mimi. Wanatuamsha, wanatuambia tukale, tunakwenda kula. Safi kabisa, nyama, ubwabwa wa kila aina, wa rangi, wa nini, mweupe wanaweka pale. Sawa, tunakula mpaka tumbo linainuka. Watu wengine kazi yao ni kwenye semina tu, ambayo rais wakati ule mwaka juzi alikuja akasema mimi sitaki semina, tunakula hela na nini, lakini bado zinaiwa. Sawa, tunakula. Jamani, turudie, tunarudi ndani. Inapigwa, inaendelea lecture, lecture inaendelea, imekwisha saa 11. Chai kuondokea, chai ipo. Sawa. Alafu mkisha bwana, tafadhali kuna chuma fulani pale, nendeni mkapate kidogo, mpate mshiko. Watoto mjini wana wenyewe wanaita ni nauli.
Nauli.
Kidogo kitu kidogo ni nauli. 30,000 unaambiwa ni nauli. 50,000 unaambiwa ni nauli. Laki unaambiwa. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Hivi nchi kweli, are we really serious? Are we really serious? Sikatai watu kula. Lakini mbona wale watoto tunawaacha wanakwenda shule wanashinda na njaa? Kwa nini wanashinda na njaa watoto? Ah, very bad. Inatia aibu.
Ukilinganisha chama chako ukija kwenye mikutano, kwenye utafutaji wa wadhamini, ni tofauti na vyama hivi vingine ambavyo vinaonekana ni vyama vikubwa kidogo kwenye upande wa upinzani.
Lakini utuambie ugumu ambao unakutana nao katika
Ni style tu, ni style. Unajua style modality ni kitu muhimu sana kwa jamii. Wengine ndio hivyo kama hivi. Unafanya kampeni, unakwenda watu kwa watu, unafuata watu wa 7, 50, unaeleza. Si ndio? Mbona watu wote wanaelewa ninachosema? Hawaelewi? Wanaelewa. Chukulia rudi zamani sana, wakati ule tunaambiwa hivyo, wakati wa kina Muhammad, wakati wa Yesu. Sasa wewe ulijuaje huko? Na yeye alikuwa hana speaker wala hana tarumbeta. Si message tu. Message inafika kwa watu anawaeleza. Inafika huyu anamueleza, anawaeleza watu, watu wanaelewa. Sisi kila mtu ana modality za kufikisha ujumbe kwa raia, kwa wenzie watu, wale watu wake wanaotaka kuwa address pale kueleza. Kwa hiyo tuna modalities nyingi. Kuna watu wanapata udhamini kwenye vyama vyao, wanaita watu pale, wanakaa mle ndani, wanawadhamini moja kwa moja. Sawa.
Okay.
Kuna watu wengine wanasema mimi nitakwenda kwanza kwa mtu na mtu mtaani. Ni sawa, ni udhamini tu. Wana wanachotaka kule ni udhamini. Hawataki nini wala nini. Wala hawajatoa kuambia wewe nenda kule lazima watu walete kadi zao hapa. Sio hiyo. Ni kadi, kuna system pale, kuna kompyuta. Utaona huyu mtu alimpiga kura kweli wa jimbo hili wa wapi. Sasa ni modality. Kama hivi Lissu anatembea, anakwenda anaomba, jamani peni mimi ni dhamini, wanamdhamini. Si ndio? Sasa hiyo ni modality tu, sio kusema hichi chama kikubwa au hichi kidogo.
Okay.
Ni modality ya kutafuta hizo kura na watu wa kujua wakati fulani.
Ya kwako ni ipi hapo?
Mimi nakwenda face to face. Namfuata mtu namueleza. Unajua mimi napenda kukaa na watu kawaida tunaongea. Bana hivi na nini, unajua wamesema kule tume na karatasi hizi, nataka mtu ambaye anapiga kura mwenye kadi ya kupigia kura. Alafu tunataka ule mtu tu tudhamini. Na mostly unamueleza kwamba asiwe huyo mtu anatoka labda Morogoro, mimi niko Dar es Salaam. Awe ni mtu anayekaa hapa Dar es Salaam. Ili nini? Kwenda kwa wale wakurugenzi wa maendeleo kusainisha itakuwa rahisi. Sawa. Kwa hiyo tunafuata mtu kwa mtu. Kama hivi nimekuja hapa nakuomba wewe utanipa au umeshampa nani? Umeshampa mtu? Ulimpa mtu au upigi kura?
Kuna mtu ambaye nimempa kura lazima, kwa sababu ndio haki ya.
Utapiga kura. Basi kitambulisho unacho. Na ikibidi utanipa mimi mzee wako. Kwani kuna shida gani? Hiyo haichagui chama wala chochote. Hiyo ni kitambulisho cha kupiga kura. Unajua tunakutana na mambo mengi. Mtu mwingine anasema mimi siwezi kutoka kwa sababu mimi naogopea chama changu. Sasa unabidi tena umueleze, elimisha. Kwa hiyo mimi napiga ni kama tunapiga kura. Kura unapiga kwa sababu una chama fulani. Kura unapiga mwananchi aliyejiandikisha.
Okay.
Ndio maana tunasema kwamba bana ni wananchi wataamua. Sio? Wananchi wakielewa wenyewe wana maamuzi. Huyu ndio anamtaka, watapiga pale mfululizo. Zile kura zitakuwa hivi kibao. Zikiwa nyingi basi umeshinda. Na kama tume itakuwa free and fair election with credible, ili tangaze yule mtu huyu ndio ameshinda, basi utapelekwa kuwa rais. Lakini sisi kwa sababu tumeshakuwa na mazoea hayo ya kuona kwamba hapana, hii tume kidogo hatuiamini amini hivi.
Lakini vyama vingi vya upinzani vinalilia sana kwenye swala hilo ambalo umeligusia hapo la tume huru ya uchaguzi.
La tume huru, vyama vyote tunasema tupate tume huru ya uchaguzi.
Kwa upande wako na nilipo miongoni mwa sera ambazo wewe unakwenda kusimamia kama ukiwa rais.
Tume huru ni sisi wote, sote tutapishana technicalities za kulieleza hili jambo, lakini tume huru ni lazima.
Okay.
Tunataka yani hao hata wakipinga namna gani wakageuza hivi, tume huru. Sawa. Si kwamba sisi tutaamua huyu ndo awe mwenyekiti wa tume. Au watu wale wachague, waandike barua wao wenyewe, wachaguliwe na kamati maalum, na sisi tutakuwemo. Ndio tutajua kuna tume huru. Tukisharidhika tunajua hii sasa tume ni ya Watanzania wote. Lakini hivi sasa watu wana wasiwasi. Sawa? Watu wana wasiwasi kwamba hii tume sio huru. Okay? Tuna wasiwasi. Lakini Mheshimiwa Rais ametangaza mimi naachia uhuru kabisa. Nchi ni wananchi. Sawa? Wananchi wao ndio wanaamua.
Wewe utakuwa mtumishi wetu, kaa pale ndani, si ndio? Utafanya yale haya mliokubaliana nao wenzio kwenye budget, basi fanya haya, basi unakwenda unayatekeleza. Mimi nasema kwamba mimi sitaki kufanya vitu ovyo ovyo hivi, wala kutumia mabavu ya nini? Hii nchi mimi hata nikifanya nini sitaiacha hapa. Si unasaidia tu wenzio, kwa sababu wewe una maono fulani unasaidia tu, lakini sio kwamba mimi ninajua sana. Hata unajua sana itakuwaje, itakuwa mali yako, ndege itakuwa yako kama umenunua. So kwani wananchi, wewe ukiwaambia mimi tunanunua hiyo utakuja waziwie, si nunue? Hawaziwi. Tumepata incidents ngapi hapa? Twendeni taratibu. Sisi hatuna mashindano na nchi hii wala na nchi ile. Ndio tumeambiwa na nani? Sisi tunafanya taratibu mambo yetu. Watu wapate chakula, tunafanya kazi. Tupate chakula, tunafanya kazi. Alafu nchi itapanuka, itakuwa kubwa tu. Lakini sio hii ya sasa, sio yale mambo ya ovyo. Mlazimisha vipi? Na mwisho watu watasema sasa ili kwani sisi tunataka ili atunyime chakula?
Lakini
Hapana. Yaani hakuna excuse kwa chakula.
bado na chakula. Hakuna
Hakuna excuse. Unajua wakati wa na Farao tokea mtu mmoja Musa nafikiri au kitu kama hiki, akaambiwa bwana, sitakuwa na njaa hapa. Fanyeni, watu walikuwa wanakula, kutakuwa na njaa kubwa katika nchi zile za Arabu. Sasa fanyeni mpango, mlime mweke chakula kingi sana, watu wengi watapata shida. Wale unajua watu wa zamani wanaona. Basi kililimwa chakula, Yusuf, Nabii Yusuf, utakuwa ulipitia na wewe kwenye Biblia, hivi vitabu si vipo tu wazi.
Nakuelewa.
Ni Yusuf wenyewe, kama ni wewe unamuita Yusuf, mwingine anamuita Joseph.
Wengine Musa,
Joseph tuseme. Basi akalima tosha. Njaa kweli ilikuja katika nchi ile. Ilikuja njaa baada ya hapo. Lakini ndio kiliwasaidia wale. Watu wa hapa walikuwa wana shida sana. Watu wa nchi ile karibu area yote ile walipata shida chakula, wakaenda Misri. Ndio. Na wanaongea hizi hadithi za dini kwamba ndugu zake wale walimtupa yule bwana akauzwa na nini, akapigwa. Walikuja pale vile vile wakauziwa chakula mara ya kwanza, wakaenda kurudi wakamwambia babao, bwana sisi kuna mtu mzuri yule alitupozea chakula na hivi. Basi kuja ndio yule bwana akafanya hila, akafanya hekima, akashika. Lakini wale ilikuwa ni njaa iliyopeleka. Wala hawakuambiwa kwamba nchi hii itakuwa na shida ya chuma au itakuwa na shida nini ya daraja wala nini. Itajenga barabara, chakula.
Chakula.
Sawa mzee. Chakula, watoto wako nyumbani ukiona chakula kipo kila saa, nchi ndani kutakuwa na amani. Kama haipo chakula hataki. Kwa hiyo
Okay, lakini turudi kidogo kwenye swala la ukubwa wa chama.
ukubwa wa chama. Chama hichi kina miaka 4 sasa hivi ndio kinafikisha miaka 7.
Ukubwa wa chama chako. Tangu 2013, ndio? Okay. Lakini mara kadhaa umejaribu kugombea nafasi huko nyuma.
Yeah.
Ushagombea nafasi ya ubunge Kawe, ukaangusha kwenye kura za maoni, lakini ukagombea nafasi ya ubunge Kinondoni.
Yeah, nikashinda.
Lakini kwenye upande wa urais unaonekana kama watu wamekuwa wakikuchagua kufanya wewe usogee kidogo kwenye nafasi nzuri, kuwa nafasi ya 5. Nini siri labda ya kwa sababu tunafahamu hata kwenye mikutano yako wenyewe watu wenyewe sio wengi
Siri ni kwamba mimi sina haja ya watu wengi. Maana hii message itawafikia watu. Unajua watu pale wanakuja kumwona nani sasa? Wanakuja kuona wewe na ndevu zako. Sio shida yao ndevu, kumuona wewe kipara sijui nini. Sio shida yao. Watu hawa wanakuja sikiliza maneno yatakayowapa manufaa. Ndio. Maneno ambayo yataleta neema kwake individually au global. Ndio watu wanakuja wanasema, bana, anazungumza sera hii bana. Ndio maana ya kuja hivi. Sasa wewe umekuja na helikopta, umekuja na mguu, umekuja na magari 100 yanakulinda huku na huku. Hai, watu wanachotaka sio yale magari. Ndio magari. Watu wanataka message iwafikie, alafu iwe na maana. Iwe inaleta maana. Sio? Kama haina maana wanaona sasa hii vipi? Haitufai.
Okay.
Kwa hiyo wewe usione vile wananchi hao watu wana akili vile.
Hawa watu wana naweza siku moja wakaamua, wakaamka, wakiamka tunasema hapana, huyu bwana siku nyingi anatuomba, hebu tumpeni. Si ndio hivyo inavyokuwa huko Afrika mbali za nchi za Afrika Magharibi, kuna mtu amegombea mara 5 mara 7, si ndio? Mpaka akapata, au sivyo? Iko presidency hiyo. Kuna mtu amegombea mara 8, sio? Mpaka akapata. Jamani, tena na mimi kwani wao wanapigana pale, kuna mtu anakuja na vifaru pale? Hakuna. Mimi nataka naombeni, nipeni, nigombee na mimi niwekeni kule ndani wafanyie kazi. Basi sasa wao wataangalia historia yako, wakiridhika wanapiga. Ndio huyo anataka kutuletea chakula kwa watoto. Mtoto ni vizuri baba, mimi namchagua. Basi
Kwa hiyo na wewe unaamini katika hizo
naamini katika miujiza hiyo. Hiyo wataita miujiza, lakini mimi naamini wakiamua itawezekana.